Mzaha kando, walimu wanachoka.
Ndiyo sana.
Niambie, mwalimu ametolewa hapa, amepelekwa tuseme for example kaunti ya Mandera, hajazaliwa kule, hapa hajui panakaaje, anakwenda kule. Kuna mwalimu ambaye anachukuliwa hapa anapelekwa Mpeketoni sijui, anatolewa hapa anapelekwa katika maeneo sijui ya Ganze kule, hajawahi kuunderstand.
Ndiyo.
Yani huyu mwalimu amezaliwa pahali different, lakini kwa sababu ya kuheshimu kazi, kwa sababu amechukuliwa leo hapa akapelekwa kule, anakwenda kufanya kazi mahali kama pale. Wakati mwingine ni hatari sana kwa usalama wake, lakini huyu mwalimu amejikimu, amekwenda pale.
Kwa usalama sana.
Alafu wewe humwangalii kwamba labda pengine aliacha familia hapa, huangalii huyu mwalimu ana ile stress kiasi gani, umnyang'anye ile hardship allowance. Lakini kuna baadhi ya wengine ambao pesa zao haziguswi, pesa zao haziguswi na zinaongezwa.
Na zinaongezwa haswa. Tena wanaongeza hapo hapo kwenye upuuzi na upumbavu wa starehe, at entertainment allowance. Tena nalikariri sana ili walisikie, kwa sababu hii ndio maana inasherehesha hii zinaa katika taifa la Kenya. Zina hizi za hawa watu wakubwa wakubwa na mashuhuri hawa, wanapita wakizini, wakilewa hovyo hovyo kwa sababu ya pesa za bure ambazo wanapata namna hii, kwa sababu hawana uchungu nazo. Leo walimu hapa mwaka jana walitoa kilio tu wakasema tungetaka tupewe standing allowance. Mbunge si anapewa sitting allowance, mwalimu na yeye apewe standing allowance, sababu anasimama kwa muda mrefu kusomesha.
Lazima
Tulicheka sana, tukawachekelea walimu, tukawaona hawana maana kabisa. Leo wanaambiwa ati hata ile hardship allowance itolewe. Mwalimu anayepitia hali ngumu sana mpaka mwanafunzi aelewe kile alichokifunza katika hali tata. Wewe kwa mfano, mwalimu tu aliyoko Baringo tu hapa hana raha duniani, yuko darasani akijua anytime hivi sasa kutafanya nini, kutadhoka.
Kuna pengine incident itatokea, vita.
Alafu unamwambia kwamba hiyo hardship pia ni ghali mno tunayokupa hii ni nyingi sana. Hardship allowance yenyewe nikuulize, ni unajua shilingi ngapi? Ina range from 6,600 kwa wale walimu wa grade B5 mpaka 38,100 kwa wale walimu wa grade D5.
Unajua, sijui hadhi ya mwalimu tumeifanya jitihada mpaka tukamnyang'anya hadhi yake.
Hadhi yake sana
Kuna wakati ambapo mwalimu katika jamii alikuwa na hadhi kubwa sana.
kubwa sana.
Mwalimu alikuwa, wale watoto ambao wanakuwa katika sehemu ile wanamwangalia mwalimu, wanasema mimi nataka kuwa huyu mwalimu, cheo chake, heshima ambayo anayo kwa umati na nini, yani pale katika jamii.
I want to become a teacher, eh? Kabisa.
Lakini saa hizi mwangalie mwalimu, mwalimu amerejeshwa, hadhi yake imekuwa chini sana katika jamii, ameonekana kama ni mwenye kazi duni, ameonekana kama, kumbuka mwalimu, kuna mwalimu ambaye alikuwa ananifundisha wakati huo, ananifundisha somo la fizikia wakati huo, physics.
Ndiyo.
Najiuliza, huyu mwalimu si angetafuta kazi ya engineering kwa sababu ana akili nyingi sana, lakini yule mwalimu amefocus na kurudi nyuma kukufunza wewe.
Sana.
Ushaelewa? Elimu ambayo anayo ni nyingi sana, yeye mwenyewe angejiendelesha, lakini amesema wacha nirejee nimfundishe. Unajua kuna baadhi ya watu ambao wanapita vizuri sana na baadaye wanafaulu, wanaenda chuo kikuu, wanasoma wakiendaga, lakini anarejea katika ile shule ambayo alikuwa ili kwenda kukufunza wewe.
Sana. Sana.
Ushaelewa?
Ndiyo.
Kwa hivyo mwalimu, hata kama bado ni swala la mishahara na nini na nini, kuna ile uwajibikaji katika jamii, na sidhani kama mwalimu ni subject ambayo tunafaa kuizungumzia.
Kabisa.
Ni mtu ambaye anafaa kuchukuliwa na kuwekwa katika hadhi kubwa sana, awekwe pahali ambapo kweli kabisa leo mtoto akikua leo, kwanza kitu kenye anasema, mimi nataka kuwa mwalimu, mimi nataka kukuwa mwalimu.
Ni kweli. Ndiyo. Sana.
Lakini walimu angalia hadhi zao. Kuna baadhi ya walimu ambao mimi nilishuhudia, mwalimu anamkopa mwanafunzi hata pesa zake za kila siku. Mwalimu anamwambia, mwanafunzi jamani, nisaidie hata shilingi 1000, mimi nitakulipa mwisho wa mwezi.
Ndiyo.
Angalia, huyu ni mwalimu ambaye amerejeshwa chini kiasi ambacho anamuomba mwanafunzi. Huyu mwanafunzi atamheshimu kweli?
Hilo ni swala msikilizaji, ambapo mwalimu hadhi yake itunzwe, na ndio maana tunasema serikali yetu, maamuzi haya ambayo mnayafanya na mnayachukua, maamuzi ya kiholela holela, maamuzi ya kuwadharau wale wanaofanya kazi muhimu na ngumu katika jamii, na maamuzi ya kuwafurahisha na kuwaburudisha wale watu ambao wanawadhulumu hiyo hiyo jamii. Haya maamuzi serikali mujue, ipo siku itafika na mwananchi atasema hapa ilipofika sasa, enough is enough, na sasa lazima hadhi na heshima mwalimu irudishwe. Tuje kwenye bomba letu la pili na tulielekeze moja kwa moja hadi kwenye facelift.
Facelift. Je, kuna haja ya ukarabati huu ambayo tunaambiwa 2.3 billion ofisi ya rais itapokea kwa ajili ya ukarabati tu, facelift, kurekebisha tu. Tayari tumeona marekebisho, mabilioni ya pesa ambayo yametumika, na bado kumbe kunahitajika zaidi kurekebisha.
Sura yani muonekano, na tulivyosema pale awali, muonekano ina, lakini inafaa kuwa na mipaka yake, japo muonekano ni mzuri.
Ndiyo. Aha.
Ushaona, mara nyingi mtu labda pengine wanaiangalia kwa msingi ya pengine kuna wageni ambao wanakuja leo, wanakuja kumtembelea rais, na walivyosema kulikuwepo na mfano na mjadala sana, kwa sababu unajua si mara ya kwanza facelift ilifanyika, watu wakauliza kwamba State House hii, State House ni muonekano mpya, wengine wakasema, na tukajadili hapa kwamba hii ni state ambayo imekuwa katika hadhi fulani kwa miaka na miaka.
Ndiyo.
Hii ni turathi, sio kwamba tu ni State House ambayo inaweza kubadilishwa leo, mara mtu akasema leo nabadilisha hapa, nabadilisha hapa, nabadilisha hapa, kesho kutwa tena mwingine akasema na hii jikoni hii kuwe upande wa kulia, mimi sipendi kulala upande huu.
Ndiyo. Ndiyo.
Aya, fundi na shilingi milioni na hebu tubadilishe kitanda, hii sitting room inakaa vizuri sana, hebu tuchukue kitanda tupeleke huku, tutoe hii sitting sijui tupeleke wapi.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa itakuwa kila wakati inabadilishwa. Kuna hatari namna hiyo kwamba pesa zikatumika tu kwa kuweza kuweka sura na nini na nini, lakini ndani kile ambacho kinauma watu wengi ni kwamba kuna sekta tofauti tofauti ambazo zingehitaji pesa kama hizi.
Aha.
Ingekuwa kweli tumefikia katika kiwango ambacho hatuhitaji pesa kama hii shilingi bilioni, ama kama hata tunahitaji lakini hatuna ile pengine agency of it.
Ndiyo.
Saizi kaunti zinalia, ushaelewa, pesa hizi hazitoshi.
Sana.
Kuna walimu hawa kila wakati, ndio hawa shule zishafunguliwa. Wakishafunguliwa saizi waulize capitation, pesa zimetumwa ngapi? Kidogo, hazijatosha.
Ngapi sana?
Madaktari ndio hawa kila wakati wanalia, hatujapata pesa za kutosha. Sidhani kwamba pesa ya facelift ndio important. Pesa ya kufanya muonekano, wacha hata muonekano ukae hivyo hivyo.
Ndiyo.
Kwani Kibaki hatukusikia facelift, hatukusikia sijui muonekano wa, hatukusikia upande wake.
Sana.
Na ni mmoja wa wale marais ambao tunasema alikuwa chapakazi, kwa sababu alifanya kitu ambacho mpaka sasa wengi wanasema kwamba huu ndo ulikuwa baadhi ya ajenda na aliona mbele na akazianzisha. Hebu tushikilie pale pale. Mabarabara ndo hii mabovu, utembee mahali hakuna hata street lightings nini.
Ndo haya, yes.
Inamaanisha kwamba hata kama facelift itakuwa kwamba ishafanyika, lakini bado pesa hizi zingeenda katika sekta ambazo zinahitajika zaidi. Tusisikie kwamba watu wanalalamika kwamba pesa hazijatufikia, pesa hazijatufikia, pesa hazijatufikia, ili hali pesa zinatumika tu katika kuweza kutengeza muonekano.
Kwa muonekano, kwa sababu hasa kwanza umezungumza swala zuri sana kwamba je, kuna jambo ambalo hilo huo muonekano ni muhimu? Hakuna jambo ambalo ni muhimu zaidi. Kuna hivi sasa tunavyozungumza, elimu hii, masala ya darasa grade 10, grade 9 hatujamaliza kutatua.
Hata madarasa kwanza hata sijui mara ziko mara hakuna.
Ndio nasema hatujamaliza ya grade 9, tayari tumeruka grade 10, ambapo ni matatizo ya problem haya yote. Kwa hivyo kuna masala ambayo ni muhimu yapewe kipaumbele, yaangaziwe kuliko yale mengine. Kama pesa ziko namna hii, kuangaliwe kuna kipi cha muhimu hapa ambacho kinaweza ama kitasaidia. Kwa mfano hiyo facelift itamsaidia nini rais haswa katika facelift ya ofisi na hizo state lodge? Je, itamsaidia kutenda kazi, utendakazi wake utaimarika, utakuta kwamba hakuna mambo kama, kwa sababu wenzake wamefanya kazi kama yeye mwenyewe amefanya kazi bila hiyo urembo huu ambao unahitajika hivi sasa.
Kweli.
Kuna mambo ambayo ni muhimu kama nilivyosema, sekta ya elimu. Haya, kuna mambo ya SHA bado ni kizungumkuti, bado kuna si utafahamu, watu bado hawajafahamu ni vipi kunaendaje pale kwenye SHA, kunatakiwa kufanya vipi. Haya yote ni mambo ambayo yalikuwa yapewe kipaumbele.
Na utakumbuka ndugu yangu, wakati wa maandamano haya Gen Z, before it kuna picha ambazo zilikuwa zinasambazwa mitandaoni.
Ndiyo.
Huyu ni waziri amekaa, amevaa viatu sijui ya shilingi 200,000. Huyu sijui amevaa mishipi ya shilingi elfu ngapi. Huyu sijui amevaa shati ya elfu ngapi. Na zilikuwa zinapigwa picha kabisa na zinaonekana pesa zake ni kiasi fulani. Unamuona rais ndio huyu amevaa watch ama saa sijui ya pesa ngapi. Hata juzi tu Ulikuwa na huyu waziri wa wengi Kimani Ichung'wah akifanya mahojiano kwenye Aljazeera, na miguu zake waliweza kupiga picha mpaka mwanadada akasimama kabisa akasema, nimependa viatu vyako jamani, hivi viatu hivi si vya shilingi moja ama mbili.
Mhm. Aha. Mhm. Mm. Ah, si umeona sasa? Mm.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba watu hawaangalii ati kwa sababu ati nini ama nini, wanaangalia wewe una represent nani.
Mhm. Mm. Mm.
Isije ikakuwa wewe unavaa viatu ya shilingi 200,000, wewe ni kiongozi na kuna mtu kwako analala njaa.
Mhm.
Hiyo ni sehemu ambayo wewe mwenyewe una represent.
Mm. Ndio maana unakuta hawa viongozi ambao wanakuwa madarakani, punde wanapokuwa wametoka kwenye madaraka, hawawezi kuishi maisha yao ya kawaida yale ya raha na furaha na kutangamana. La, unakuta kwamba wanapotea kabisa, wanakwenda out of light kwa sababu wanajua kwamba walipokuwa pale uongozini na mambo kama hayo yakijilimbukiza. Angalia nchini Tanzania, unapata rais mstaafu yuko sokoni kabisa, soko la jumla lile, soko kabisa, mboga kabisa, kwenye mboga ameenda anachukua nazi, mchicha, anachukua dagaa, mauna, yani na kikapu tu, ama amechukua mfuko wake wa kawaida ule, na alikuwa rais.
Ndio.
Mpaka unashangaa, unaambiwa ni vipi bwana, lakini vile walivyotawala ama walivyoongoza wale wananchi wao wa Tanzania, unakuta kwamba hata hajali baada ya maisha yale ya urais. Sasa amekuwa mwananchi yeye, anatangamana na wananchi kama kawaida, na anakwenda hapa ma advisor tu hawa hutowaona ma advisor tu hawa.
Hey. Kwanza unajua ukichaguliwa leo hii mbunge, ndugu yangu, mtu mzima wewe, na vile unatembea sijui ukienda nyumbani, yani hauna haraka.
Ndio. Sana.
Kwanza unatafuta gari tano, kuna yako na kuna escorts. Na wewe wakati mwingine wewe ni advisor tu, wewe ni advisor.
Sasa tu nataka bomba sasa liwaende hawa maadvisor. Sasa nataka kuuliza hawa maadvisor zaidi ya 20 wa rais na wako hapa kwa haraka upesi. Kuna mshauri Makau Mutua, kuna mshauri Moses Kuria, kuna David Ndii, kuna Monica Juma, kuna Dominic Menjo, kuna Edward Kisangani, kuna Joseph Boinnet, kuna Jaoko Oburu, kuna Silver Star Akasuku, kuna Harriet Chigai, kuna Abdi Guliye, Nancy Laiban, Kennedy Ogeto, Augustine Cheruiyot, Henry Kinyua, Joe Aga, Karisa Nzai, Ali Somane, Muhammad Hassan, Steven Otieno. Hivi hawa washauri wote hawa wameshindwa kumpatia ushauri rais ya kwamba hizi pesa ni nyingi mno za wewe kufanya marekebisho na kuna mahitaji?
Unajua nilipenda sana walivyotumia kichwa cha habari wana Standard. Wanasema it's a case of too many cooks in the kitchen.
In the kitchen.
Wapishi wengi jikoni. Unaambiwa wapishi wengi wakija jikoni nini kinafanyika?
Sana.
Huyu ataongeza chumvi, mwingine lakini chumvi ni kama tuongeze tena. Mwisho wa siku ndio hiyo mchuzi ushaharibika. It's a case of that. Kwa sababu ya nini? Tukiwa na ndio advisors si wabaya. Kwa sababu ndugu yangu unajua kazi ya urais. Hata mimi kuna jamaa tulikuwa tuna argue naye nikamwambia wakati mwingine hatujawahi jiuliza. Rais ana a lot of pressure.
Sana.
A lot of pressure. Leo hii wewe ukichaguliwa kama rais, wacha tuseme tu hapa sera saa zingine wakati mwingine ni ngumu. Unafanya hii sijui mara civil society. Na tulikuwa tunamuona Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akisema unajaribu kufanya hii, huyu ameshaenda mahakamani, huyu ashaenda hapa, huyu ashaenda hapa, hakuna kitu kinasonga.
Ndio.
Ushaelewa? Akasema hakuna wakati mgumu wa kuweza kuongoza kama wakati huu. Angalia majirani zetu.
Ndio.
Leo hii rais mfano wa Uganda akisimama Bwana Museveni aseme hii barabara itoke hapa iende hapa, imetosha, itafanyika, kila mtu atashughulika ifanyike.
Ndio.
Kwa sababu kule kuna wanatumia katiba ambayo sisi hatutumii hivi sasa.
Ndio.
Zetu zimejaa sera, zetu zina ile uhuru wa kuzungumza, na kuna a lot of independent body ambazo lazima uongeane na wao, ushauriane na wao, kila kitu kiende sawa. Kwa hivyo kuwa na washauri sio mbaya, lakini kuwa na washauri wengi kiasi hiki wakati mwingine inaleta alama ya dukuduku.
Ndio.
Kwa sababu ya nini? Ndio una washauri, lakini pia si unaye pia katibu mkuu, na si pia kuna principal secretary.